Fungua kitabu chako Luka sura ya 4. Hebu msomaji mmoja asome mstari wa 19.
Unasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Kuwafungulia wafungwa waliofungwa. Kazi kubwa tulionayo sasa ni kuwafungua wafungwa. Viko vifungo vya kiroho. Wako wafungwa wengine kifungo chake ni upofu. Anashindwa kuelewa. Anaweza kawa mtu anajiita mtumishi wa Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu, tutamwangalia matunda yake yakoje. Maana Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yake. Maana matunda kwa nje yanaonyesha huyu ni mtu wa Mungu, huyu sio mtu wa Mungu. Anaweza kawa mtu ni kiongozi wa dini, ni kipofu. Ndio maana anatetea ulevi, maana ni kipofu. Tunamuombea Mungu amfungue. Anatetea kuvaa vibaya kwake. Jamani, mwanaume anavaa, anasuka nywele kama wanawake. Hii tamaa, anatetea tamaa. Mtume anayetetea tamaa sio Mkristo. Imeandikwa, wengi watakuja kwa jina langu. Hayo maandiko hamsomi jamani? Hamyajui? Hamyajui? Hebu angalia andiko hili. Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Hebu angalia.
Mathayo 24:24 Biblia inasema, kwa maana atatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wanataka kutupoteza. Huko amevaa mlege anajiita mchungaji. Huko amevaa mlege anajiita nabii. Huko amesuka nywele anajiita mchungaji. Lengo ni kutupoteza. Wameshindwa kwa jina Yesu. Sema wameshindwa. Sema wameshindwa.
Wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa.
Sema wameshindwa. Sema wameshindwa. Hey, wanatetea umalaya. Wanatetea. Wanawaambia watu wao kwenye makanisa yao hata kutembea uchi ni ruksa, wanawaambia. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ndio wanahubiri watu namna hiyo. Hey, wachafu, sema wachafu. Wachafu.
Wachafu.
Hebu tukemee kwa Yesu. Kwa jina la Yesu washindwe. Kwa jina la Yesu washindwe.
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu washindwe. Wanaharibu watu. Wanaharibu kizazi cha kesho. Wanaharibu watoto, wanaharibu taifa. Wavuta bangi wanaharibu taifa, taifa letu linaharibiwa. Hey, tunawaombea watoke kifungoni. Hata kama ni mchungaji amefungwa, hata kama ni askofu yuko hivyo amefungwa, kafungwa na shetani. Utu wa mtu unaonekana kwa nje, hauonekani kwa ndani. Maana ukitaka kujua utu wa mtu kwa ndani utajuaje? Utaionaje roho ya mtu imo ndani? Unavyovaa ndio kielelezo kwamba na ndani yako kukoje. Unavyoongea kuna kwa ushuhuda wako unavyovaa. Sasa mtu anapookoka anakuja na vifungo vingi, anakuja na dhambi, anakuja na tamaa mbaya hizo. Ndio Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Hiyo ni mizigo. Tamaa mbaya ni mizigo. Magonjwa ni mizigo. Umaskini ni mizigo. Kama mtu atakuwa ameokoka bado hajaacha tamaa mbaya, bado hajaokoka. Mbona mizigo bado inaonekana? Sasa kama mtu atakuwa amekuja ni mgonjwa, sisi wazima ni wajibu wetu kumsaidia ili Mungu amfungue, aone raha ya kuokoka. Wanatokea watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, ambao pia wanasema, mchungaji, kwani tamaa ina ubaya gani? Jamani, hivi hata maandiko hamsomi jamani? Tamaa, mtu mwenye tamaa Waefeso sura ya ngapi jamani? Ya 5. Anza mstari wa kwanza. Waefeso 5.
Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Ndiyo.
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe,
Uasherati usitajwe kwa mtu aliyeokoka. Hakikisha kwamba uasherati hautajwi. Si umesema umeokoka? Endelea kusoma.
wala uchafu wowote wa kutamani.
Uchafu wa kutamani. Mwanaume anatamani kuoa mwanaume mwenzake. Hey! Sio jambo la ajabu hilo jamani. Mtu anajiita mchungaji, anajiita nabii, ameoa mwanaume mwenzake. Nabii gani huyu? Mbona Biblia imesema mtawatambua kwa matunda yake. Nabii ambaye ameoa mwanaume mwenzake, huyo sio nabii. Nilishangaa kumuona nabii ametoboa na pua, anaitwa nabii. Mchungaji anavaa heleni, mchungaji anavaa mlege. Huo sio Ukristo. Mwanaume anasuka nywele ni tatizo.
Amen.
Mnasema eti watu wavae nguo ndefu, si nguo za heshima. Kwani Adam na Eva si walikuwa uchi? Akasema hata mtu kama yuko uchi hamna shida, Mungu anaangalia roho. Huyo sio mchungaji wala sio mtume. Kuvaa nguo ni Ukristo. Ukristo ni kuvaa mavazi ya heshima. Hata sisi tukile kuangalia roho, tutaiangalia, tutaionea wapi? Tunaangalia matunda kwa nje. Anasema eti kwamba hata kama mkiwa mnatembea uchi, tembeeni tu. Mbona Mungu anaangalia roho? Mungu yupi? Mniambie Mungu yupi? Mungu mnayesema ni yupi? Maana kuna miungu wengi. Wokovu ndio kubadilika, ndio wokovu. Sasa hawa wote ni wafungwa wa shetani. Tunayo kazi. Kazi hii ni ngumu, ni nzito, kuwafungua wafungwa wa shetani. Wako watu ambao wanafundisha mafundisho ya kipumbavu. Hebu angalia Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 21.
Mathayo 7 mstari wa 21. Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Kufanya mapenzi ya Baba yangu. Endelea.
Mstari wa 22 anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Atawakataa watu wakorofi hawa. Anajifanya anatenda miujiza, mwanaume ameoa mwanaume mwenzake, jamani, na miujiza yake sio anatoa wapi? Hayo ni mazingaombwe. Nabii ni watu wa heshima, ni watu wa heshima. Hata kuongea kwake huwezi kusikia nabii anasuka nywele. Jamani, mambo ya siku za mwisho unatambua huyu ni mchungaji. Maana lazima muangalie matunda. Tabia ya mtu inaonyesha huyu ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu. Inaonyesha. Sio mnajifuatia tu kama bendera inafuata upepo. Hamna. Msidanganyike. Tumuombe Mungu atusaidie. Dunia inaharibika. Dunia iko mwishoni mno. Nishangaa mahali pengine mtu anaita nabii, ameacha mke wake, ameoa mwingine. Ukristo sio hivyo. Ukristo ni wa kipekee. Ukristo ni tofauti kabisa na dini za ulimwenguni. Ukristo ni pamoja na utakatifu. Kuna dini ambazo haziongei utakatifu. Yesu ni wa heshima. Huwezi kuona anafaa mambo ya ovyo ovyo.